Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mambo yanazidi kwa mambo katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba upande wa Simba mambo ambayo yanaendelea ni mambo ambayo kidogo yanazua taharuki mara baada ya Simba kuweza kumtimua kocha, matokeo mabovu ambao wameyapata katika michezo ya mwishoni mwishoni hapa hivi karibuni. Naweza nikasema ni mambo ambayo yanazidi kuibuka na mambo yanayozidi kwa happen upande wa Simba yanakuwa ndivyo sivyo. Boss wa Simba Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti, alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia kwa sasa ni rais wa heshima, lakini pia kama mwekezaji wa Simba alitoa tamko ya kwamba kwa sasa Simba wanakwenda kusafisha, kwamba wanaenda kusafisha kila sehemu, kuhakikisha kila sehemu jambo ambalo lilikuwa haliendi sawa basi litakwenda sawa. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanaamini kwamba kuna baadhi ya makosa ambayo huenda yamefanyika. Kwa hiyo kurekebisha yale makosa ni kuwaondoa baadhi ya watu katika nyadhifa mbalimbali, hata baadhi ya watu wanaopatikana benchi la ufundi na baadhi ya wachezaji, kisha kuelekea msimu mpya, yani msimu ujao wa 2022 2023, Simba Sports Club wawe sehemu ambayo itakuwa ni salama zaidi ili kurudisha nguvu ya upambanaji, lakini pia kurudisha makombe yote ambayo wanaona kama msimu tayari washapoteza. Ni kitu ambacho Mohamed Dewji aliweza kukizungumzia kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini hivi karibuni kumebuka na mambo ambayo yameenda tofauti, akiwemo ndugu na mwanafamilia wa familia Mohamed Dewji anayefahamika kwa jina la Kassim Dewji, ambaye ndani ya Simba amefanikiwa kupata nyadhifa mbalimbali, lakini pia kabla ya Vunja Bei yeye ndiye aliyekuwa na mikataba na Simba kuhusiana na utengenezwaji wa jezi. Kama unaikumbuka Uhi Sports, Uhi Sports ilikuwa ni kampuni yake mwenyewe ambao walikuwa na mikataba na Simba juu ya utengenezwaji wa jezi, lakini Simba wakaamua kusitisha mikataba hiyo, kisha wakaingia mikataba na Fred Vunjabei. Nadhani tunafahamu, na jambo hilo huenda ndio limezua taharuki. Na juzi alienda katika media mbalimbali na akayazungumza mambo ya siri na mengine ambayo yanaichafua Simba, yanachafua baadhi ya viongozi wa Simba akiwemo CEO. Sasa kuna simu moja ya mtu ambaye amejitambulisha akazungumza na Kassim Dewji akiwa anamtuhumu na kumlaumu kwamba mambo ambayo anaendelea kuyasambaza katika media anaihujumu Simba, na alivyomrekodi voice hiyo imetrend kwenye mitandao. Sasa Haji Sunday Manara amechukua video hiyo na voice hiyo akaipost katika akaunti yake Instagram, kisha akaweka ujumbe ambao moja kwa moja nitakusomea, kisha baada ya kukusomea huo ujumbe nitakuwekea na hiyo voice ambayo Kassim Dewji akiongea na huyo jamaa, jinsi gani Kassim Dewji kwa sasa promotion zake anazozifanya katika media ni kama anaihujumu Simba, lakini Haji Sunday Manara ni kama anamtetea Kassim Dewji ambaye Kassim Dewji ni kama anaihujumu Simba. Basi nitaomba nikusomee caption ya Haji Sunday Manara kisha nikuwekee voice hiyo ya Kassim Dewji na huyo jamaa ambaye wanazungumzia jinsi gani Kassim Dewji mambo anayoendelea kuyatrendisha kwenye mitandao ni kama kuihujumu Simba. Haji Sunday Manara anasema hivi: kiutaratibu na uungwana ni jambo la hovyo mno kumrekodi mtu bila ya yeye kujijua. Ni zaidi ya ushamba na jambo lisilo na utu hata chembe, na lazima kwamba ni lazima litafutue njia ya kulikemea. Lakini hapa alikosea kwenye kuandika, lazima andika kwamba litafutiwe, yeye akaandika litafutue njia ya kulikemea. Kassim Dewji ndio mtu aliyewaleta viongozi wote wa Simba pale, lakini mwekezaji hadi mwenyekiti wa bodi, kwamba kuanzia mwekezaji hadi mwenyekiti wa bodi pia ni ndugu wa bladi wa mwekezaji. Halafu Mswahili mmoja anatoka kuprovoke bila sababu, eti mjomba wa Simba, shangazi ni yupi sasa? Ndani ya hivi vilabu vyetu kuna uchawa sana na unatengenezwa kusudi na baadhi ya viongozi ili maslahi yao yalindwe. Na ukitaka kujua hilo, wai kila wakati anarudia kumtaja tena kwa majina yote mawili Kassim Dewji. Nia hapo ni kumfurahisha bosi wake aliyemtuma. Binafsi Kassim Dewji ambaye alianza kutumikia klabu hiyo mwaka 1991 kama katibu mwenezi, alinifundisha mengi katika football ya nchi hii, na watu wachache wanamtafsiri sivyo ndivyo, na ni kwa sababu ya choyo na roho mbaya kama za huyo aliyetumwa. Pole my brother kwa changamoto unazozipitia, ila muda utatuambia. Na ila niwaambie hizo ni trailer tu, Andhal kanuni yenyewe inakuja.
Dhambi ya ubaguzi haijawahi kumwacha mtu salama. Credit to Channel 10 Tanzania. Huo ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara akizungumzia swala hilo ambalo linazidi kuzua taharuki kwenye mitandao. Basi moja kwa moja nitaomba mimi nisikucheleweshe au sitokuwa na maneno mengi mara baada ya kukusomea ujumbe wa Haji Sunday Manara akizungumzia taharuki hiyo ambayo imehappen upande wa Simba. Viongozi ni kama ndani ya bodi ya wakurugenzi, viongozi ndani ya Simba wametokewa na sintofahamu, hawaelewani, mambo sio mambo, hawakai tena meza moja, wanashutumiana vitu ambavyo kiasi fulani vinazua taharuki. Sasa mara baada ya ujumbe huo wa Haji Sunday Manara, basi nitaomba nikuwekee mahojiano hayo ya jamaa aliyejitambulisha kama Hussein, akisema ni kama mlezi au mjomba wa Simba, akimtuhumu Kassim Dewji kwamba anaihujumu Simba kwa yale yanayoendelea. Isikilize alafu tuambie ni kipi kinachoendelea na hiki alichokisema Haji Sunday Manara.
Halo?
Mimi ushauri wangu ndio huo tu mzee wangu. Mimi naomba tu kipindi hiki ungepumzika. Ungepumzika tu.
Wewe Huseni aliyekutuma au aliyekushauri maneno ya uongo, wewe hujui sisi tuna historia ndefu sana na Simba.
Sijatumwa, hata kama mna historia ndefu.
Lazima tutazungumza pale kuna mapungufu mpaka Simba ikae sawa sawa.
Ukitamani kustafu ni bora ukiona ni wakati sahihi wa kustafu ni bora ukastafu kwa heshima kuliko hiki mnachoendelea nacho wakati huu.
Hakuna sikia, wewe ndio mawazo yako hayo, lakini watu
Kama kulikuwa kuna matatizo, maana yake mlipaswa pale pale mapema muweze kusema. Sasa ikiwa we ni mjumbe wa bodi, lakini bila hata kutafakari unaenda kwenye vyombo vya habari kwa ajili ya kuichafua klabu, hii siyo.
mimi nimechafua nini klabu?
Umeichafua klabu kwa sababu kama siri za vikao vya ndani alafu unaamua kuvitoa nje.
Siri gani za vikao vya klabu?
Hayo maazimio yote ambayo mmekubaliana, hayo maazimio yote ambayo mmekubaliana, kimsingi hukupaswa kutoka nje.
Ndio maana nakwambia hivi Huseni, wewe aidha huna uelewo wa kuelewa.
Ulipaswa ushauti ndani ya vikao kwamba hili haliendi, hili haliendi. Nyinyi wajumbe wa bodi mna mandate ya kufanya maazimio ya CEO wenu ndani ya vikao kwamba tunaamua 1 2 3 ili jambo haliwezekani. Kuna kula ya veto, mwenyekiti angeweza kuamua kwamba kwa mazingira yalivyo basi CEO kae pembeni kupitia kwenye vikao vyenu, lakini sio kutoka nje kuanza kuchafuana. Hayo ni makosa.
Huseni, mbona hutaki kunisikiliza? Nakwambia hivi, mimi sijazungumza kitu chochote ndani ya kikao. Nimesema hivi kwamba mimi siwezi kufanya usajili kwa sababu utekelezaji wa maazimio, mapendekezo ambayo niliyapeleka kwa ajili ya kurekebisha. Ili mimi nimesema mimi binafsi siwezi kufanya usajili, nilikuwa nataka mkurugenzi wa usajili aajiriwe. Mimi binafsi siwezi kufanya usajili kwa sababu sikupata mikataba ya wachezaji wa nyuma.
Ukasema CEO afanye nini?
Nini?
Ukasema CEO afanye nini? Hatekelezi nini?
Hatekelezi kazi za klabu, anajiuza sura yake tu
Sasa
kwenye vyombo vya habari.
unafikiri ni sahihi wewe kwenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari kama wewe kama ni board member?
Kwa hiyo CEO yuko juu ya board member.
Nasema hivi, ni sahihi kuja kuzungumza kwenye public?
CEO wewe nakwambia hivi Huseni, wewe hujui tatizo lako. Wewe umekuwa mgeni, labda umechaguliwa kuwa kiongozi sasa hivi.
Doesn't matter, sio kuwa mgeni. Tunachofahamu taratibu na protocol za vikao kimsingi zinapaswa kuheshimiwa.
Wewe ni mgeni ndani ya Simba, hujui Simba tulikotoka nayo.
No, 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 no. Hiyo zana ya ugeni ndio inaendelea kutudumaza katika taifa letu.
Huwezi Simba,
Siku zote tunapokuwa na mandate ya kuamua, tunapokuwa na mandate ya kuweza kuamua jambo lolote lile, kimsingi ni lazima taratibu zote ziweze kufuatwa. Sasa wewe kama wewe ni board member, yani sawa sawa huko bungeni mnafanya maazimio, hakuna utekelezaji wote, mnashindwa kuamua ndani, unatoka nje unaweza kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Are you right?
bodi ya Simba huwezi kufananisha na bunge.
No, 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 no.
Bodi ya Simba inakaa ndani ya miezi mitatu mara moja, mwaka inakaa nne.
Vikao vinapaswa viweze kuheshimiwa.
Sio bunge,
Yale uliyasema siku ile, manake ndio maazimio yenu ya vikao kwamba uje kuzungumza kwenye public.
sio wewe bila kueleweka. Sasa mbona unataka kunisikiliza mimi?
Mimi nakuuliza kwamba yale ulikuwa unasema siku ile ndio maazimio na wajumbe wenzako wote mje kuzungumza kwenye media.
Wewe unaniuliza kama nani?
Ni sahihi kuja kuzungumza kwenye media maazimio ya vikao vile?
Nani kakwambia kwamba yale ni maazimio ya kikao?
Sasa una mandate gani kuja kusema nje?
Yaani mimi wewe hujui kama mimi ni mwanachama wa Simba?
Mwanachama wa Simba manake tunakubaliana ndo maazimio mnakubaliana na board member wote.
Bwana wewe hujui kwanza, kajifunze
Nijifunze nini mzee Kassim Dewji? Unakosea.
hujui Ibrahim,
Leo kuna mkataba wa jezi na klabu ya Simba, lakini bado wewe unatuma watu wako mikono wanaenda kuuza jezi za zamani.
Umetoka mahali umekuja kwa aidha
Wewe ni board member, bado unaendelea kudulufu jezi hizo zinakuja mikoani. Tafsiri yake ni nini? Maana yake unahujumu mkataba kati ya Simba na Vunja Bei.
Wewe una chuki binafsi, wewe huwezi kuwa Muislamu ambaye una chuki binafsi.
So mimi sina chuki binafsi na wewe mzee Kassim Dewji, ila unatukosea. Mimi kama mjomba wa Simba nakwambia unatukosea, hututendei haki.
Nakwambia hivi, siku utakapopata, Mungu atakapokujalia.